Alipoenda kukutana na Musa, Musa anayekimbia kimbia, Musa ambaye anatafutwa, anapofika kwa Musa, Mungu anasema hivi, Musa, nimekuja kuokoa Israeli, lakini sitakwenda mimi, nitakutuma wewe Musa, utaenda wewe Musa. Musa akashtuka, Mungu, mimi nitaokoa wakati mimi natafutwa, sina hata jeshi, nitaendaje kuokoa? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Alafu Mungu anaanza kutoa maelekezo kwa Musa. Mungu anaanza kushughulika na Musa. Mungu anaanza kumuimarisha Musa. Unasema anamuimarisha kwa namna gani? Mungu anaanza kubadilisha kwanza ufahamu, macho ya Musa. Vile Musa anajitazama, vile Musa anaona, Mungu anaanza kumbadilisha. Musa anaona kushindwa mbele yake. Musa haoni kuendelea. Musa anaona kuuliwa uliwa. Musa anaona kukimbia kimbia. Alafu Mungu anamwambia Musa, uwezo ulio ndani yako ni uwezo wa ajabu. Hebu kamata kwanza. Una nini mkononi mwako? Ambaye na fimbo. Kamata fimbo. Itupe chini. Anatupa chini, Musa anakuta nyoka. Akashtuka. Fimbo ile kutoka kwenye mkono wake, anaochungia chungia kondoo, anakuta imegeuka nyoka. Anaambia kamata hiyo tena, mkia vizuri. Kamata. Anaikamata mkia hivi inakuwa nyoka. Musa kidogo ufahamu wake unaweza kubadilika kwamba hii umetoka kwangu hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Alafu Mungu anambia tena weka mkono wako Musa kwenye kifua. Musa kuweka anakutana na ukoma. Hello?
Mm.
Alafu Mungu anamwambia tena weka tena, anaweka ukoma unatoweka. Hata kama sikuwepo, pengine Musa angesema Mungu nitume, naenda sasa hivi kwa Farao.
Mm.
Kwa sababu alijua uwezo huu naenda kumuonesha Farao, ataona show. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuna muda ambapo Mungu anaweza akakutuma katikati ya ukoo wako. Ukoo wako una wachawi wa kila namna, alafu anakutuma katikati yao, anakuambia nenda ukaeleze habari zangu.
Mm.
Unaweza usielewe, nisikilize.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Katikati ya hao hao, hapo hapo Mungu anajifunua. Katikati ya majeshi makubwa ya adui, hapo hapo utawala wa Kristo unaonekana. Mungu anafunuaga macho, unakuta ghafla unaanza kuona majeshi yaliyo upande wako, unakuta tu umepata ujasiri wa kuanza kwenda mbele. Hata kama ulikuwa unaogopa, hata kama ulikuwa unatoa vitisho kwako, unakuta umepokea ujasiri, umepokea nguvu ya kukabiliana na vitisho vya adui. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati fulani miemko hii, nilikuwa na miemko, nilikuwa napenda utumishi wa Mungu. Miemko hii napenda kwa mtumishi. Nikaenda kufungua kanisa Swaya. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Unajua Swaya.